Ajilipua Simba. Kocha mkuu wa Simba Juma Mgunda amesema amelazimika kufanya mabadiliko katika safu ya ulinzi ya kati kutokana na changamoto alizozikuta mara baada ya kukabidhiwa kikosi hicho. Kocha huyo hivi karibuni alikabidhiwa jukumu la kukinoa kikosi hicho akichukua nafasi ya Mserbia Zoran Maki aliyesitishiwa mkataba. Mgunda amekiongoza vyema kikosi hicho katika michezo miwili ya Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya awali dhidi ya Nyasa Big Bullet ya Malawi na kushinda yote kwa jumla mabao 4-0. Pia ameshinda mchezo mmoja wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Tanzania Prison ugenini kwa bao 1-0. Mgunda alisema michezo ya awali aliendeleza alipoachiwa na kocha Zoran Maki kwa kuwatumia mabeki wakati Mohamed Ouattara na Henock Inonga. Mgunda alisema hivi sasa amelazimika kufanya mabadiliko katika safu hiyo ya ulinzi kwa kumtoa Ouattara na kumwingiza Joash Onyango na Kennedy Juma baada ya kuvutiwa na viwango vyao. Aliongeza kuwa ngumu kwa kocha kufanya mabadiliko ya mara kwa mara katika safu ya ulinzi ya kati, lakini amelazimika kutokana na aina mabeki ambao amewakuta. Na nukuu, nikiri kuwa tangu nimekabidhiwa jukumu la kuifundisha Simba bado sijapata kikosi cha kwanza, hasa kwenye eneo la safu ya ulinzi ya kati ambao nimekuwa nikifanya mabadiliko kadhaa. Mara chache mabeki wa kati kufanyiwa mabadiliko mara kwa mara, lakini kwangu nimelazimika kubadili kutokana na changamoto ambazo kwangu ngumu kuzikwepa. Katika michezo ya awali mara baada ya kukabidhiwa timu, nilipanga kikosi kile ambacho kocha mwenzangu Zorani alikuwa akikitumia kwa mabeki wa kati walikuwa wakicheza Inonga na Ouattara kabla ya kuwatumia Onyango na Kennedy, alisema Mgunda.